Karibu tena katika mazungumzo ya kero za roho. Mambo mengi kwenye maisha ambayo muda mwingi huumiza roho za watu na watu wengi hawana ule ujasiri wa kujieleza, wananyamaza, lakini ni mambo ambayo huumiza watu roho zao. Nimeona jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia leo ambalo huumiza watu sana kwenye biashara. Utakuta mara nyingi tunapoenda pale kwenye soko, kwa mfano tumeenda sokoni kununua bidhaa, tunanunua matunda, na nikatazama jambo moja ambalo liliniumiza moyo sana, na ningependa kuzungumzia hili ili isiwe kwamba sisi huwakera watu mioyo yao bila kujua. Ukienda kununua bidhaa, tuseme kama ni matunda, utakuta mtu akienda pale maybe amekuta mama. Kuna mama wa ajabu sana, mama wa heshima sana, ambao hufanya kazi nzuri ya kutuuzia matunda, kutuuzia mboga. Kwa hivyo pale utakuta mtu anashika yale matunda anayafinya, kama tuseme ni avocado, anashika matunda anafinya, anashika machungwa anafinya, anachukua matunda mengine ni unajua ni very soft, anafinya. Kama ni avocado anafinya, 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 anasema oh, hii sijui kama itakuliwa leo. Ndio anajaribu kuangalia lile tunda ambalo ataweza kulila, lakini sio vizuri kumuumiza yule mama kwa njia ya kufinya, anaifinya na mwisho wake labda yule mtu hatanunua yale matunda, labda ile bidhaa hataweza kuinunua. Ushaenda hata mahali maybe hata kwenye biashara mtu anakuja ni kununua nguo, ndio ni vizuri kujipima nguo ambayo wajua itakutosha, ni vizuri. Na wanasema kwenye biashara kwamba kupima ni bure, kununua ndiyo pesa, lakini hiyo haimpi mtu reseni ya kwamba huyu mtu anajua kwenye moyo hatanunua bidhaa hiyo, anajua ya kwamba hana uwezo ama haijampendeza hata inunua. Utakuta kwamba anavaa makoti kama 20, anavaa nguo kama 20, anavaa viatu kama 20, anabadilisha hii, anabadilisha hii, anabadilisha hii. Lakini mwisho wake ndiyo kuna yule ambaye anajua kwamba natafuta itakayonifaa nikaweze kuivaa, I mean kuinunua nikaweze kuibeba. Lakini kuna yule anajua kwamba napoteza muda, hata sitanunua, maybe hata ile pesa ako nayo hata haitoshi. Hata wakati mwingine tunapoenda kubargain kitu, unajua hawezi bargain kitu kutoka 1000 ije ya kwamba ni 100. Unajua hata kule kwenye kubargain kule lazima tujue mipaka ya kubargain. Kwa hivyo utakuta yule mtu amepima, amefinya matunda, amefinya mboga, amefinya matunda yote aina yote, lakini mwisho wake hakununua, ataiacha pale, ametumia muda, anajua kwamba hakuanunue. Pia utakuta pale kwenye biashara kuna mtu ambaye maybe baada ya ile bidhaa yote maybe anatoa kama noti 1000, anamwambia yule mama maybe ananunua bidhaa ya shilingi 10. Kwa so yule mama anasumbuka, anasumbuka, na mwenye kutoa noti 1000 labda alibagei, ni kitu ambacho kilikuwa kinauzwa 20, akabagei ikafika shilingi 10. Kwa hivyo anapotoa anatoa noti ya shilingi 1000. Yule mama anaenda duka kwa duka kwa duka akitafuta change. Ndiyo ni vizuri, labda hiyo ndiyo pesa ambayo ulikuwa nayo, na sio hatia kuwa na noti ya 1000, lakini ile nia kama nia ya kumuumiza yule mama ha? Wakati mwingine wale wachuuzi ambao tunawanunulia bidhaa, kuna watu ambao wanawachukulia kwa njia isiyo ya heshima ha? Kule kutumia muda wao sana kupima bidhaa baada ya bidhaa. Unajua unasema hii unauza pesa ngapi, hii unauza pesa ngapi, hii unauza pesa ngapi. Kwa lile duka lake lote ushajua bidhaa zake zote ni za pesa ngapi, lakini mwisho wake haununui, kumpotezea muda. Baada ya hiyo katafute chenji na noti 1000, akatoe shilingi 10, akatoe shilingi 20. Baada yake labda anachelewa, unamkasirikia, labda wakati mwingine unatumia lugha isiyo na heshima. Jameni, tuwape heshima hata wale wachuuzi, wafanya biashara wa chini, mama mboga wa vijijini ambao hutuuzia matunda, hutuuzia mboga pale nyumbani. Pia hiyo ni kazi yao, tukaweze kuiheshimu, na pale tunapoenda kununua bidhaa zao Tuelewe ya kwamba huenda kununua kwako ikawa ni kero katika moyo wake, maana ushafinya, ushaharibu bidhaa zake, matunda yake, na maybe ulikuwa unanunua tu moja au mbili, na ikawa kwamba ni kero la moyo. Hata wakati ambapo tunasafiri kwenye matatu, wakati mwingine naona tukiwapa wale conductors pesa, maybe unaona mtu amempatia pesa, ni pesa kubwa, na anatarajia apewe change kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Na mimi hukerwa sana pia kwenye moyo nikiwa mahali kama pale. Unasikia mtu anamwambia conductor, wewe nipe change. Hivyo ndivyo huwa mnajisahaulisha, mnajifanya mmesahau, unataka kuniibia. Jameni, labda yule mtu hata hajapata change, ha? Hana nia ya wizi. Ndio najua kuna wale walio na tabia mbaya na wanaibia watu, wanajifanya wamesahau, lakini sio wote. Kuna makanga ambao wana roho nzuri, kuna madereva wa gari ambao wana roho nzuri, kuna abiria pia ni wazuri, na kuna abiria pia ambao wanakera watu mio, wanakera madriver mio, wanakera makondakta moyo. Kuna madriver wanakera abiria moyo. Tukapeane heshima. Unapompa pesa, kama ni kondakta mwambie nipe dakika kidogo nitafute change nitakupa. Pia na wewe ambaye ni abiria, mngojee yule kondakta akapate, kama ni fedha, na atakurudishia. Na tusiwakere watu mioyo yao. Tuheshimiane katika kazi, tuheshimiane katika biashara, na baraka ya Bwana itakuwa juu yetu. Unapoenda kununua bidhaa, heshimu kazi ya yule mtu, usifinye zile bidhaa zake, lakini heshimu, muulize ni bidhaa gani ambayo ni nzuri yangu ya kuweza na kama utafinya finya kwa utaratibu na kwa uangalifu, maana kama utanunua kuna mwingine ambaye atakuja kununua. Hiyo ni kero ambayo turekebishe, na Mungu atatubariki. Asante sana.